Hatimaye watoto wa Zari wameondoka Tanzania, lakini ukumbuke kwamba sasa hivi Zari pamoja na Tanasha Donna wamekuwa ni marafiki sana, kwa sababu juzi tu hapa Tanasha Donna aliondoka Tanzania na moja kwa moja kuelekea Uganda kuhudhuria kwenye Zari All White Party. Hili ni jambo zuri sana na watu wengi wanasema kwamba ni jambo ambalo tulikuwa tunasubiri miaka yote hii, Tanasha Donna pamoja na Zari wapatane na wawe wanaishi vizuri kabisa kama walezi wa watoto wao hawa. Sasa unajua sasa hivi msanii Diamond Platnumz aliamua kwamba watoto wake wajuane vizuri, wafahamiane na wacheze kwa pamoja zaidi ya wiki mbili hivi, na watoto wa Zari walikuja Tanzania hapa kuanzia mwezi wa 12 na sasa hivi wameondoka Tanzania jana hapa, wameondoka Tanzania kwa ajili ya kuelekea shuleni kwa sababu hivi karibuni shule zinafunguliwa sehemu mbalimbali. Sasa kuna comments ambazo nimekutana nazo kupitia Instagram na watu wengi wanamshukuru sana Diamond Platnumz, lakini pia wanamshukuru Zari kuwaruhusu watoto wake kuja hapa Tanzania kukaa kwa muda mrefu sana, lakini pia ni jambo zuri kwa sababu wamepata kufahamiana na wameenjoy vizuri kabisa. Sasa kuna jambo zuri sana ambalo mashabiki wamerecommend kuhusiana na Zari pamoja na Tanasha Donna. Unajua sasa hivi Nillan, Tiffah na NJ ni tayari kulikuwa kuna ukaribu mkubwa sana. Hawa watoto tayari walikuwa wameshatengeneza ile bondi na walikuwa wameshazoeana vizuri kabisa, na hata ukitazama video mbalimbali utaona namna ambavyo Tiffah, Nillan na NJ wakiwa wanacheza kwa furaha sana. Kuna video mbalimbali ambazo tumebahatika kuziona na video hizi zinaonyesha kabisa kwamba Nillan, Tiffah na NJ wamekuwa ni marafiki na wamekuwa ni watu wa karibu sana. Sasa kupitia Instagram, asilimia kubwa ya watu wengi wamehudhunika baada tu ya kugundua kwamba watoto hawa wa Zari tayari wameondoka Tanzania. Hivyo kuna comments mbalimbali ambazo hapa zimepatikana kupitia Instagram. Watu wengi wanasema jamani, Zari tunaomba uwezo ukamchukua mtoto wa Tanasha aje kuishi South Africa. Hilo ndio jambo ambalo watu wengi wameliomba. Unajua Tanasha Donna ni mtu ambaye anasafiri sana. Tanasha Donna ni mtu ambaye bado anajitafuta. Hivyo ni mtu ambaye anaenda Ufaransa, anaenda Paris, anaenda sehemu mbalimbali kila kukicha, anaenda Nigeria na anakaa kwa muda mrefu sana. Hivyo Tanasha Donna na mtoto wake huwa hawakai kwa muda mrefu kwa pamoja. Mara nyingi sana Tanasha Donna huwa anamwachia Naseeb Junior ndugu zake na vitu kama hivyo. Hivyo Watanzania wameomba, kwa nini sometimes kama Tanasha Donna hatojali, kwa nini mtoto huyu asiende kuhamia kwa Zari the Boss Lady na aweze kuishi pale? Kwa sababu Zari anaonekana kwamba ni mtu ambaye ana roho nzuri kabisa, hana shida. Hivyo watu wameomba kwamba NJ naye pia aweze kuhamia South Africa ili aweze kuzoeana vizuri kabisa na hawa watoto, kwa sababu sasa hivi tu inaonekana ilikuwa ni of course tayari kulikuwa kuna chemistry ambayo imetengenezwa juu ya hawa watoto, yani Tiffah, NJ pamoja na Nillan. Hivyo watu wengi wameomba kwamba kama itawezekana, Tanasha Donna amruhusu mtoto huyu aweze kwenda kule South Africa aweze kuishi na Zari the Boss Lady, kwa sababu Zari anajulikana kabisa na kati ya wanawake ambao wanaaminika vizuri kabisa, wana roho nzuri na hawana shida yoyote, basi Zari anaaminika vizuri kabisa. Hata familia ya Diamond Platnumz inampenda sana Zari kwa sababu ni mwanamke ambaye anajielewa, lakini pia watoto hawa wataishi vizuri kabisa wakiwa wote watatu, lakini pia mtoto wa Tanasha Donna hatakuwa na shida yoyote pale nyumbani kwa Zari the Boss Lady. Hivyo ndivyo ambavyo watu wanaomba kwamba jamani, kwa sababu hawa watoto tayari walikuwa wameshazoeana sana, kwa nini NJ naye pia asiende South Africa kuishi kwa Zari the Boss Lady? Lakini unajua kama mama itakuwa ni ngumu sana kuchukua maamuzi haya, yani Tanasha Donna kuchukua maamuzi haya mtoto wake aweze kwenda nje ya nchi aishi na mwanamke mwingine, inakuwa ni ngumu sana. Lakini ndo hivyo mashabiki wamerecommend kwamba watoto hawa itabidi undugu uzidi, yani ukaribu ule ambao uliokuwepo hapa Tanzania itabidi uendelee hivi hivi hadi siku za mbeleni huko. Basi hapo chini utaandika komenti yako kuhusiana na hili swala. Unahisi ni mawazo mazuri kutoka kwa mashabiki kwamba mtoto wa Tanasha Donna aweze kwenda kwa Zari the Boss Lady akasome huko huko South Africa, kwa sababu tayari watoto hao walikuwa wameshazoeana sana. Lakini pia ukiangalia ratiba ya Tanasha Donna mara nyingi sana anakuwa mbali na mtoto wake. Sasa kwa nini amwachie mtu baki wakati Zari yupo kule na Nillan na NJ pia Amini na Tiffah wapo kule South Africa? Basi huo ndio ushauri wa mashabiki mbalimbali kwa Tanasha Donna pamoja na Zari the Boss Lady. Hapo chini utaniambia unahisi jambo hili limekaaje. Asante sana, nikushukuru mtangazaji. Naitwa Hansi David HD. Nikushukuru sana na nikutakia siku njema.